Serikali imetoa kiasi cha takriban bilioni 93 katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani kwa ajili ya miradi ya uwekaji wa taa za barabarani, ujenzi na matengenezo ya barabara pamoja na ujenzi wa madaraja. Kiasi hicho cha fedha kimetolewa kwa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS mkoani Singida, ambapo umetekeleza miradi hiyo, baadhi ikiwa inaendelea na mingine ikiwa imekamilika kwa wakati. Miongoni mwa miradi hiyo ni uwekaji wa taa 51 za barabarani katika mji wa Manyoni katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi uliogharimu takribani shilingi milioni 181.2 na mradi wa ujenzi wa barabara ya Makongoros Rungwa Itigi Mkiwa kwa kiwango cha lami loti 7A sehemu ya Noranga Itigi Mlonganji kilomita 25 kwa gharama ya shilingi bilioni 29.7. Uwekaji wa taa 51 za barabarani katika mji wa Ikungi katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi wenye gharama ya shilingi milioni 181.2. Ujenzi wa jumla wa kilomita 1.7 kwa kiwango cha lami katika barabara ya mkoa ya Ikungi London Kilimatinde Solia kwa jumla ya gharama ya shilingi bilioni 1.6. Mradi huu umetekelezwa kwa awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ya mradi ni kilomita 0.9 iliyoanza tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 5 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 874.1, na awamu ya pili ya mradi ni kilomita 0.8 iliyoanza tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa gharama ya shilingi milioni 750.2. Miradi iliyotekelezwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani kwenye manispaa ya Singida ni pamoja na mradi unaoendelea wa ujenzi na utanuzi wa barabara kilomita 2.3 kutoka Skyway hadi eneo la Liti mjini Singida katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi kwa gharama ya shilingi bilioni 1.9. Ujenzi wa daraja la chini Singida mjini eneo la Kibaoni katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2022 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 568.7. Mradi huu unaenda sambamba na mradi wa upendezeshaji wa barabara kuu ya mjini eneo la mzunguko yani Singida Roundabout katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi. Mradi mwingine katika manispaa ya Singida ni ujenzi wa madaraja ya mabwawa ya Kindai na Monangi pamoja na kunyanyua tuta la kilomita 1 pamoja na taa za barabarani katika barabara ya mkoa ya Iyumbu Mgungira Mtunduru Magereza kwa gharama ya shilingi bilioni 2.9. Awamu ya kwanza ya mradi ilianza tarehe 4 mwezi wa 9 2022 na kukamilika tarehe 25 mwezi wa 9 2023 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.7, na awamu ya pili ya mradi huo ulianza tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2024. Mradi mwingine ni ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga kilomita 77.4 kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 88.5. Huu ni mradi unaounganisha manispaa ya Singida na halmashauri ya wilaya ya Iramba. Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2025. Katika halmashauri ya wilaya ya Iramba kuna mradi wa ujenzi wa barabara ya mchepuko yani bypass na madaraja eneo la mlima wa Sekenke katika barabara kuu ya Kintinku Singida Malendi kwa gharama ya shilingi bilioni 37.8, Ambazo zimekadiriwa kutumika kwa ajili ya kazi hiyo, na mradi huu upo kwenye hatua za manunuzi. Ujenzi wa daraja la Mwajuma pamoja na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1. Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa gharama ya shilingi bilioni 3.2. Hali kadhalika kuna mradi unaoendelea mpaka hivi sasa wa ujenzi wa barabara ya Kintinku Gumanga Mkalama Nyahaa yenye urefu wa kilomita 5.0 ambao unajengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 5. Katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama, miradi kadhaa imetekelezwa ambayo ni pamoja na ujenzi wa daraja la msingi la mita 100 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 1 ikiwa ni pamoja na taa za barabarani. Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2019 na kukamilika tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2022 kwa gharama ya shilingi bilioni 11.1. Pia kuna mradi wa ujenzi wa barabara ya mji wa Nduguti kilomita 10.0 kwa kiwango cha lami kiasi cha shilingi bilioni 22.9 ambazo zimekadiriwa kutumika kwa ajili ya kazi hiyo, na mradi huu upo kwenye hatua za manunuzi. Takribani kiasi cha bilioni 93 kimetolewa katika mkoa wa Singida kwa ajili ya miradi ya uwekaji taa za barabarani, ujenzi na matengenezo ya barabara pamoja na ujenzi wa madaraja. Wananchi katika mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla wana la kujivunia kupitia kwa Rais Samia. Hadi wakati mwingine, asante.